Wife. Babe. Mke wangu. Babe. Wife. Mke wangu, sina kuita. Babe. Babe. Wife. Mke wangu. Mke wangu, nakuita, mume wako niko hapa, niangalie basi. Babe.
Haya maumivu hayanaga mwenyewe, mkuki umenichoma penyewe mwenyewe mwenyewe, sijiwezi mwenyewe, wapi kosa najiuliza mwenyewe, ama ninaitafuta kwa tochi inatapatapa yangu nafsi, au pengine penzi nafasi, au tuseme mikosi. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu. Unauma, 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 moyo yanauma, yanaumiza, yanauma, mapenzi unauma, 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 moyo yanauma, yanaumiza, yanauma, mapenzi, mapenzi. Yanauma, yanauma.
Bryden, naelewa unavyojisikia kwa sasa. Natambua kuwa unapitia wakati mgumu, Na natamani kama ningekuwa nakuona mwenye furaha kila saa, maana furaha ya mwanaume mwenye akili ni kuitwa baba. Bryden, hii hali ni ya muda mfupi, na imani kila kitu kitaenda kuwa sawa. Naelewa ni jinsi gani ulikuwa unatamani kuitwa baba, na ninajua kwamba unampenda sana rafiki yangu, na ulikuwa tayari kufanya kila alichokwambia kwa sababu alikuwa na mtoto wako tumboni, licha ya kuwa kuna vitu alikuwa anafanya vinakukwaza, alikusababishia matatizo kazini, lakini pia mlitokea kuhama nyumba mliokuwa mnaishi kwa sababu yake. Ila Bryden, umevumilia yote hayo, na ni kwa sababu unatamani na wewe kuwa na familia yako. Ulikuwa unatamani na wewe na mwanao, lakini yote kwa yote, mipango ya Mungu haina makosa, imekuwa tofauti na ulivyotamani. Ila tu nikuhakikishie Bryden kwamba kila kitu kitaenda kuwa sawa. Ni swala la muda tu na haitachukua hata muda mrefu, ni miezi kadhaa tu. Utaenda kuwa baba, utaitwa baba na utakuwa na mtoto wako. Ni swala la muda tu Bryden. Amini kwamba ndoto yako inaenda kutimia. Utaenda kuwa baba na utakuwa mwenye furaha kama ambavyo ulikuwa unataka. Yaani ni vile tu siwezi kueleza kwa sasa, ila amini kwamba kila kitu kitaenda kwa sawa.
Wewe asubuhi yote yuko nje. Umeshamwandalia chai au unataka mke akose kitu chakula tuanze kuonana wabaya? Tuanze kupigizana kelele kama watoto wadogo. Alafu kitu ambacho sipendi ni kumkumbusha mtu vitu mara mbili mbili. La sivyo tutakumbushana kwa namna tofauti.
Hivyo ananichukuliaje? Yaani ananiona mimi kama mtoto wake eh? Yaani amekuja tu hapa ana control kila mtu, kila kitu ana control. Hajanijua vizuri.
Kamila, wewe ni rafiki yangu. Hebu imagine nimebeba mimba, nimeenda leba, nimezaa mimi mtoto wangu, alafu anamchukua. Na unajua kiasi gani nimeteseka na hii mimba. Nimefanya kila namna ili mradi niwe na mtoto wangu, nijifungue salama. Na unajua kiasi gani mimba zangu nyingi zimeharibika. Kwa hiyo ikawa ndo tegemeo langu, nijifungue salama, nimwone mtoto wangu. Alafu nimejifungua, wamemchukua mtoto wangu. Hebu fikiria ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Au mimi ninavyolalamika hivi nakosea? Kama nakosea niambie, wewe ni shoga yangu, niambie kama nakosea Kamila.
Lara, tulia kwanza. Unajua hamna chochote ambacho unakosea, upo sahihi kabisa. Lakini Clara, kwa sasa hivi unatakiwa usiwe hivi, Yaani hali itakupelekea utakuwa kichaa sasa. Mi naomba upunguze stress. Jaribu kurelax hata kidogo tu, please.
Kamila, na relax vipi na wakati simuoni mtoto wangu? Mimi namtaka mtoto wangu Kamila. Alafu hata mjaniambia ni jinsia gani, ni wa kike au ni wa kiume? Niambieni basi hata jinsia yake, nimtungie jina mtoto wangu.
Sara, unajua unapokuwa hivi unajiumiza. Afu usiruhusu hii hali ikakunani hivyo. Mi nakuomba, hebu tuliza akili, tuliza kichwa, kila kitu kitakuwa sawa. Yaani hapa ndani kila mtu anashughulika ili tu urudi kwenye hali yako ya kawaida uwe na furaha. Tunaona mume wako Bryden hayupo, dadako pia ametoka, wote wanashughulikia swala lako. Kwa hiyo ninachokuomba, hebu kuwa na amani, kuwa na furaha, kila kitu kitakuwa sawa.
We Kamila, unaongea hivyo kwa kuwa hujawahi kwenda leba, yaani unaona ni kitu kirahisi sana, unachukulia kawaida. Hebu fikiria umezaa mtoto wako alafu wamemchukua, mpaka sasa hivi sijui mtoto wangu yuko wapi mimi.
Kila mtu anajua kwamba ulienda leba, shoga yangu, ila kwa sasa hivi mi naomba tu hebu utulie, yaani jaribu kuwa mwelewa katika hili. Tunaona kila mtu anakuhimiza kwamba utulie, hem, jaribu kufanya hivyo hata kidogo tu. Mi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Sawa. Alafu BFF, kuna kitu nataka nikwambie. Unajua nimefikiria mimi uliniita nije hapa nikusaidie mpaka utakapojifungua, na tayari umeshajifungua. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria nirudi tu kwangu, maana pia pato wangu amenimisi sana. Yaani sasa hivi kila siku ananipigia simu, na nikiangalia sasa hivi dada yako ashakuja na imani ataweza kusaidia kwenye mambo mengi sana. Alafu pia nikimwangalia dada yako sidhani yani kama hata nitawezana naye. Kwa hiyo nimewaza tu ni bora nikarudi nyumbani sasa hivi. Kwa hiyo nimewaza hivyo, maana pia nikiangalia humu ndani yani tumezidi kuwa wengi. Kwa hiyo ni bora tu mimi nikarudi zangu kwangu.
Kamila, unataka kuondoka? Uondoke ili iweje sasa? Yaani simuoni mtoto wangu na wewe unataka kuenda. Nini maana kuita uje unisaidie? Wakimleta mtoto wangu ni atanisaidia kufua. Wewe si ndo shoga yangu, unatakiwa wewe na mimi ili unisaidie. Sasa mbona unataka tena kuondoka Kamila? Mbona unataka kunitia machungu zaidi? Mbona basi ubaki na mimi.
Lara, pole, nyamaza. Sawa, mi sitaondoka, ila kama nitabaki, naomba uniahidi tu kitu kimoja. Niahidi kwamba utajitahidi kuwa sawa, utajitahidi kurudi kwenye hali yako, sawa? Hmm? Unaona sasa hivi ulivyokuwa, yani upo na baadaye nitakufumua shoga yangu, sawa? Pole. Changamka basi, hmm? Utakuwa sawa, eh?
Madam Suzi. Hey. Ah, Tina, ni wewe? Kweli dunia ndogo.
Shoga yangu, yaani niseme kwanza tu nasema nimekufananisha au vipi? Lakini kwa mtaa hakuna mwanamke mwenye mwili kama wako shoga yangu. Kumbe sijakosea.
Vipi tena huko?
Mimi huku mtaani kwetu.
Haya, nawe kulikoni tena?
Mimi nimekuja kumwangalia mdogo wangu hapo, alipata matatizo kidogo. Mimi nimekuja kumuona.
Yaani shoga yangu siku hizi umekuwa msiri wewe. Yaani unakuja hata kunitafuta. Au ndo shoga yetu ndo hivyo tena unakufa kistaili hiyo? Kweli unakuja kimya kimya.
Tina, ushoga wetu unaishaje hivyo yani? Kukutafuta lazima ningekutafuta mama. Kwanza nimekuja huku kwenu, kama hali ya hewa haijanipenda hivi. Yaani jana sauti ilikuwa haitoki kabisa, afadhali hata leo. Ila ukutafuta lazima ningekutafuta wewe mwenyewe, zile sehemu zetu hata hauji tena.
Bwana, hayo mambo mengine tuachana nayo. Hapa yetu nilikuwa na haraka kidogo, nilikuwa naenda hapo chini. Sasa tufanye hivi, mi kesho nitakuja kumwona mdogo wako na tuongee, maana shoga yangu kwa kweli nimekumisi wewe.
Haya mama, kwanza mimi mwenyewe nimefurahi kukuona, maana lazima ningekutafuta kuhusu hilo swala la dawa. Uje umuone huyo mgonjwa wangu, ujue utampa dawa gani.
Haya shoga yangu, namba yangu unao, umeshafuta?
Naifutaje namba yako? Si ile ile au umebadilisha?
Sijabadilisha, na kama una mbona uko nitafuta?
Tina, nitakutafuta mimi mwenyewe kwanza.
Mimi tena nilivyokumisi shoga yangu, niko kama jeti. Sasa ngwambie kitu shoga yangu, wewe nenda sikucheleweshe na mimi sichelewe, kwa ninakwenda. Kesho mguu wako.
Hai kipenzi, nimefurahi kukuona.
Ah, jamaa umenona.
Tina.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha papa usiku kucha na waza nilikosea wapi, yani nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.
Safi safi, nyumba moja, wanawake. Lakini kwa nini msio wa wazi, msio wa kweli eh? Eti Shem, kwa nini kuna shida mkiwa wa kweli? Mmekaa hapa mnaomboleza kinafiki. Leo naenda kusema ukweli mtupu. Haiwezekani mpo hapa mmejikusanya mnashindwa kuwa wa kweli. Kwani mnashindwa kuwa wa kweli? Ni bora muwe wa kweli, mtu aliye mara moja pap apone moja kwa moja. Wife, sikiliza, angalia vizuri, niangalie kwa nguvu. Leo ninaenda kukuambia ukweli. Mimi sio kama hawa wanafiki wamejikusanya hapa, wote ni wanakuongopea, wanakubembeleza bembeleza tu, wanakuficha ficha. Iko hivi, Mke wangu, wewe umejifungua vizuri sana, umeenda leba kama wanawake wengine vizuri, lakini umezaa mtoto amekufa. Umezaa maiti, umezaa marehemu. Umejifungua mtoto ameshakufa. Nadanganya? Umeshaona wapi mtu anaingia leba mpaka leo hana mtoto wake? Wewe umeshaona wapi hiyo kitu? Hakuna. Never. Macho, nadanganya? Nadanganya? Sema ukweli. Toa macho ukisema ukweli. Nadanganya? Shem, nadanganya? Sema nadanganya. Nadanganya? Ha? Kaja hapa kwa sababu ya kumzika mtoto. Tumeshamzika, tumemzika, tumemzika. Ilikuwa mimi, mumeo, dada yako, huyu shoga yako na rafiki yangu Alex. Wewe ni shemeji yangu, nakuheshimu, yani mimi nakuheshimu sana sana shemeji yangu, lakini shemu, huyu mdogo wako mlionipa ni mashine mbovu. Acha niseme ukweli, huyu mwanamke ni mashine mbovu. Wewe ni mashine mbovu. I'm telling you. Una faida gani sasa kwenye maisha yako? Ana faida gani? Eti sio mimba ya kwanza kuharibika hii. Zimeshaharibika mimba kama nne. Nimekaa navumilia. Hii ndio nilikuwa na matarajio nayo. Nilikuwa nimesha pesa. Nimepata muda mwingi sana kwa sababu ya mimba yake huyu. Nimeinvest. Imagine. Ana faida gani kwenye maisha yangu sasa? Eh? Nimemjali kwa kila kitu huyu mwanamke. Nimefanya vitu ambavyo hakuna mwanaume yeyote angeweza kufanya kwa sababu yake. Malipo yake ni nini? Kumbe nilikuwa nalea maiti tumboni kwako. Umeua mtoto kwa sababu ya kulalalala ovyo. Really? Unanisikia shemu? Umeona hii mimba? Hii mimba imeniharibia pesa zangu nyingi sana. Mimba imenizungusha hii na nyumba na ama. Natoka nyumba moja na kwenda nyumba nyingine. Nazunguka tu from nowhere kwa sababu ya kitu ambacho ni empty. Ha? Nazunguka kwenye nyumba ovyo kama mjinga, natafuta nyumba huku, natafuta nyumba huku, eti nalinda mimba. Really? Does make sense? Nonsense. Unakuja unaniambia Mletee mdoli. Lily, I'm not stupid. Nimeinvest kwenye mdoli. Shame. Hey. Nisikie. Wife, iko hivyo. Wewe ni mashine mbovu, huna maana kwenye maisha yangu, kwa sababu siwezi kuinvest pesa zangu nyingi kwa sababu ya kitu cha hovyo. Navyoongea hivi unafikiri nimelewa, Clara? Mimi sijaelewa. Niko sawa vibaya mno, niko sawa. Wewe ni mashine mbovu na hauna maana kwenye maisha yangu. Stupid.
Brayden, ukirudia kusema neno lingine.
Wewe unasemaje?
Ukirudia kusema neno lingine utauona upande wangu wa pili.
Naogopa? Naongea uongo? Siwezi kujuta. Kwa nini nijute? Sinasema ukweli. Ana faida gani kwenye maisha yangu? Huyu ni makapi, ni mwanamke lakini ni makapi. Makapi ana macho. Huyu anajua ninavyompenda. Muulize Kamila, muulize. Muulize macho. Huyu Kamila ndo anayejua ni jinsi gani nampenda huyu mwanamke. Kwa hiyo wewe umekuja kwenye nyumba yangu, unaingilia mpaka uhuru wangu binafsi, si ndio? Nisikilize vizuri, niangalie usoni, niangalie, niangalie vizuri. Wewe hapo ni mashine mbovu, mdogo wako pia ni mashine mbovu, familia yenu yote ni mashine mbovu. Unabisha? Kama unabisha, wewe na wewe mtoto wako yuko wapi? Ha? Unabisha?
Usimsukume bosi hivyo utamuumiza.
Unasema nini wewe?
Bosi, please, twende ndani.
Husna, niache.
Bosi, tafadhali, achana nao.
Niache, niache. Niachie. You know? Ngoja nimwambie ukweli. Nimeshasema ukweli mtupu. Nyie ni mashine mbovu, mbavu zenu.
Bosi, please.
Unadhani nitaacha kusema ukweli? Sio.
Bosi, please, twende.
Hawezi kuja kunitishia kwenye nyumba yangu mimi. Unanipangia namna ya kuishi.
Sawa bosi, twende ukapumzike kwanza.
Napumzika kitu gani? Nipumzike na raha gani ya kupumzika? Ha? Mtu asinipelekeshe anavyotaka yeye. Huku ni nyumbani kwangu, naweza nikafanya chochote.
Sawa bosi, achana naye please.
Naona nishikaji hivyo kama maharage.
Dada, kumbe mmenificha mtoto wangu amekufa. Kwa nini hukuniambia kama mtoto wangu amekufa? Mimi nasubiri mtoto wangu, kumbe sina tena mtoto. Mbona ulikuwa unanidanganya unaenda kumleta mtoto wangu? Kwani ulikuwa unanidanganya dada? Ili hata mjaniruhusu nikamzike mwanangu. Kwa nini umenificha?
Basi Clara, nyamaza. Nyamaza mdogo wangu, sawa? Alafu sio kwamba nimekuficha kwa makusudi. Mimi sikutaka mambo kama haya yakutokee. Ona sasa inavyokuumiza. Unafikiria mimi nafurahia unavyoteseka hivi? Alafu kama sio wakati wako, Subiri wakati wako utafika. Sawa. Mapenzi ya Mungu yakitimia utapakata mtoto wako. Alafu kingine, naomba umsamehe mume wako kabisa. Yaani fanya kama hamna kilichotokea kabisa, hujasikia chochote. Hujasikia chochote kabisa. Sawa kipenzi? Fanya kama hujasikia kitu.
Haya maumivu hayanaga mwenyewe, mkuki umenichoma penyewe, mwenyewe mwenyewe, sijiwezi mwenyewe, wapi kosa najiuliza mwenyewe,
Pole. Pole. Basi ndugu yangu.